Eh bana, acheni acheni acheni.
Mpangane basi hapa.
Matho hujawasha.
Shughulikiwa. Naam. Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Sasa hapa au ndo maandamano watu wameogopa
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa na hali hii inaendelea. Naam.
Mshike taratibu, mshike taratibu.
Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu chifu.
Ngoja maliza.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja ongea maliza.
Ngoja basi.
Mheshimiwa, nimekuomba.
Waandishi wa habari, samahani nini sasa? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna mkono mfinya?
Univuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta usinivute.
Mwelekeze. Wewe mshike.
Wewe nielekeze twende wapi?
Basi.
Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo njoo njoo.
Wewe mwelekeze. Sikiliza.
Anaweza kamaliza alafu
Niki.
Kwani nimemfanya nini?
Wewe nielekeze.
Njoo njoo.
Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Mzee Mbowe. Twende sasa, twende.
Bwana Noni anaongea.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo njoo nifuate, nifuate, nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Jamani. Twende.
Tulia Bwana Noni.
Watu wengine tusimame tuseme na tusikike.
Utaondoka na nyie.
Wewe ustaarabu sasa. Wewe mbona yuko kataa?
Taratibu.
Amekuwa arrested.
Hapa.
Hajakuwa arrested. Haya. Sikia, anamuuliza kama umekamatwa. Ameshoot kwa kataa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Tawanya watu, tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha, rusha kule.
Hawa hapa ni askari na wamevaa
Rekodi, mbona shangaa? Achana nao. Hapa shaisha hiyo. Oya, Joni, wewe Joni wewe.
Naam.
Joni, piga gari sasa. Mwambie nani anachukua gari, piga gari. Piga gari hiyo. Chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari. 400, 456.
Kukabiliana na chochote kile, kwa sababu ndio maana na thamani na dhamana ya uongozi. Naam.
Utaandamana na nani sasa hapa? Au ndo maandamano watu wameogopa?
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi. Sasa nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji? Hii ndio gharama, hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Kufanya kile ambacho kinawezekana, hata kama nitakamatwa. Na mwanzo alishasema hata ikitokea nimefanyiwa nini, watu wasiache kuandamana. Watu amesema watu wataandamana. Salim Kikeke tuliona alimuuliza, je, mtaandamana na nani? Akasema na nyinyi, kwa sababu na nyinyi pia ni wananchi, tutaandamana. Gari alilomkamata bila shaka walifanikiwa kuweza kuliona, na tunataka kuona jitihada zaidi za Disho. Tunataka kufuatilia na kuona ni kipi hasa ambacho kinaendelea kutoka hapa maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam. Naam, tunataka kufahamu na tunaendelea kuangalia. Naona Nicole ameambiwa ashuke kwenye pikipiki na naona Nicole anachukuliwa. Kuna kashikashi 1 2 3 hapa kwa ajili ya kuweza kumuondoa binti Nicole. Pia tumeona polisi walimfuata, nadhani ilikuwa ni kwa nia ya kuweza kumkamata. Tunaona amekamatwa na gari hii imeandikwa gari iliyomkamata bila shaka ni hii hapa ambayo ni STM 15836, ndo gari ambayo imeweza kuondoka na Nicole. STM 15836 ndo gari ambayo imebeba mtoto wa Freeman Mbowe.
Kuna dada mmoja hapa amekamatwa. Kuna dada mmoja amekamatwa hapa kama unavyoona amewekwa chini hapo, utaweza kumuona. Utaweza kumuona hapo, nimezimwa. Dada mmoja amekamatwa hapo. Aha. Amewekwa hapo katikati hapo, ameshakamatwa. Amekamatwa. Ya.